Naam, uhali gani na hujambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hususan wakati huu kukiwa na minyukano ndani ya vyama mbalimbali vya kisiasa. Na leo hii nakusogezea taarifa ambayo imechapishwa na Halima James Mdee, ambapo wengi wanamtazama yeye kama ni kiongozi wa lile kundi la wabunge wabunge ambao wako bungeni wakitambuliwa kama ni wabunge wa upinzani, lakini chama chao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kinawakataa kwamba hakiwatambui kama wabunge hao wanawakilisha chama chao. Sasa Halima James Mdee kwenye ukurasa wake wa X zamani Twitter amechapisha andiko ambalo linaonekana kwa namna moja yeye ni kama ameegemea upande wa Chadema na analikaanga lile kundi la G55. Na kwenye ukurasa wake Halima James Mdee ameandika hivi: nimemsikiliza mwanasheria wa tume ya uchaguzi, in bracket ameandika msemaji wa G55, yani G55. Sheria zingekuwa zinasomwa kama kitabu cha hadithi, angeweza kuwa sahihi. Hakuna kanuni inayoweza pingana na katiba ya nchi. Sheria mama ya uchaguzi, kifungu alichokirejea kifungu cha 162 kipengele cha 3, amejipotosha. Wanasema vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Washindani wenu wanachekelea, wanaopima busara zenu kama taasisi wanaoshangaa. Nimesikia nimetajwa huko. Ni kweli tupo 5 years on. Ukishaua kwa upanga, ipo siku nao utauawa tu kwa upanga. Akaendelea kwa kusema, tofauti yetu wakati tunapigwa spana zilizojaa fitna, uongo na uzushi ukiwa mwingi, niliamua kukaa kimya. Malizeni tofauti zenu ndani, nje huku watu wanataka vyama mbadala, muwape suluhu ya changamoto zao. Hili ni andiko la Halima James Mdee aliloandika kwenye ukurasa wake wa X zamani Twitter, akielezea hali halisi ya mambo ya kisiasa inavyoendelea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa akiwananga lile kundi la G55 ni kwamba anamaanisha kwamba wameshindwa kuchambua vizuri kifungu cha sheria ambacho wao wamekirifaa kwenye hayo mazungumzo ambayo wao waliyatoa. Sasa Halima James Mdee amesema kama sheria ingekuwa inasomwa hivyo kama hadithi, basi mwanasheria wa kundi la G55 angekuwa sahihi. Lakini kwa kuwa sheria haiko hivyo, basi ni kama tu alikuwa anachangamsha genge au anachangamsha mijadala mitandaoni kwa kile ambacho alikisema kiongozi huyo wa G55. Kwa hiyo watu wengi wamechambua hiki ambacho kama Halima James Mdee amekisema ni kama anapalilia mazingira yeye kurejea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chani Chadema. Lakini pia bado pia anakumbana na mapingamizi makali kutoka kwa baadhi ya wanachama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na wengi wao wakitaka wafukuzwe kwa sababu wanamuona kama kirusi ndani ya chama chao. Lakini kuna mtu anaitwa Tito Magoti ameandika hapa, spana mlizopigwa mnastahili na namna deni la usaliti which you all regret for the rest of your fucking life. You can cook those what the fuck clowns, but you equally won't escape getting cooked in the court of public law. Hili ni andiko la Tito Magoti. Lakini mtu anaitwa Hakimu anasema hivi, anamwambia Halima James Mdee, mwehu wewe, hao G55 ni nyinyi na nyinyi mna tofauti gani? Nyote ni mali ya CCM, mnafanya kazi ya CCM. Ulijifanya kamanda, kumbe mnatuuza. Sisi mnajinufaisha wenyewe. Vyama mbadala nendeni ACT, ACT pia ni genge la CCM. Umeona? Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya maoni ya wadau walioyatoa huko mtandaoni kuhusiana na alichokiandika Halima James Mdee kwenye ukurasa wake wa X zamani Twitter. Nikusihi tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usikae mbali na kurasa zetu za mtandao wa kijamii, uwe wa kwanza kupata taarifa kama hizi na nyingine nyingi kadri zitakavyokuwa zinatufikia kila wakati. Chao.